71E helicopter operated by the Air Force and taken to Forces Memorial Hospital. The Kenya Defense Forces have confirmed the incident. This, of course, is a developing story. We have our eyes and ears on the ground for you, and we want to get more information on this. Our reporter, Brian Otieno, is on the ground and we'll be engaging him in just a few seconds. All right, let's now speak to Brian Otieno. Brian, good afternoon. What else do you know about this crash?
Good afternoon, Ashley. We don't know much about the crash. It happened at around 9 a.m. in the morning. Eyewitnesses telling us that they saw the chopper coming down. They have explained that the chopper was flying down in an abnormal way. It wasn't the way they expected the chopper would be flying. But I'll just speak to some of the witnesses who will tell us what happened. Mzee, kama unaweza karibia, tueleze majina, uliona nini?
Mimi naitwa John Tumanga na hapa ndio shamba yangu, naishi hapa mbele. Hiyo ndege ilikuwa nimeona ikitokea pande hii hivi, kapitia chini ya hii milima, ikipika hapa karibu na nyumbani, akaanza kusunguka tena hivi, ikipika kwa hiyo milima ingine anasunguka tena, hata karibu kulenga hiyo milima hiyo tena. Na ng'ombe ilikuwa hapo hapo, na saa ile ng'ombe anakimbia tena, ndege nafikiri ameona hiyo kanisa, kwa sababu hiyo ni kanisa, akarudi akaanza kupika chini. Saa hiyo ndio naanza kurukaruka hapo, naingia hapo. Saa ile si nakimbia hapo, tumekuta wengine wametoka, iko wengine wanakimbia, tunashika mwingine. Hata nilikuwa na mama moja jeshi, na tutukia anataka kuingia moto, tumeshika yeye. Kwa hivyo ilikuwa tumeokoa hapo, tumeoka kaborobo wale walikuwa wameenda hospitali. Kwa hivyo mambo ilikuwa tumefanya hiyo mambo na Mungu tumesaidia, tumefanya hiyo kazi.
Hebu tueleze mliokoa watu wangapi?
Hawa watu tulikuwa tumekuta, kwa sababu watu wanakimbia kimbia, tumekuta hawa watu 14 hapo. Alafu ile mwingine ilikuwa tumetoa ile nimetoka kwa moto, hata ni kijana yangu ndio ametoa shuka, tumeweka huyo mtu, tumeinua mwenyewe, mnasema mnisaidie shuka, hata ni kijana yangu ametoa shuka, tumeweka akaweka, tumeweka hiyo kwa hiyo gari.
Now, earlier we spoke to another eyewitness who told us that the crash in this remote area of Kajiado County, Emerit, Kajiado County, who told us that they rescued 13 people. Now, when the chopper came down, some got out of the chopper, some got out without injuries, but the Air Force have already told us that the Air Force have said that they fear that some may be dead. I'll be speaking to another eyewitness to tell us what they saw. Karibu ndugu. Tueleze majina na uliona nini?
Majina ni Morris Kirae kutoka Eremit. Wakati tulipokuwa na mzee tukisimama hapo karibu na hiyo silange yake, ndege ilikuja ni kama inaelekea pande ya Eremit Town. Ilipofika pale katikati, tukaanza kuona inapinduka, na kupinduka kwake sio kawaida, sababu ni ile ya mara moja. Ilipopinduka kuangalia kwa hii mlima ikaanza kuenda chini, ni kama ina land. Kufika kwa hiyo mlima, karibu na mlima, karibu iguze, wakapindua tena. Nikaanza kuuliza mzee, hii ndege si kawaida. Saa hiyo tukaanza kukimbia. Kukimbia tukaona moshi na fumbi imechanganyana. Kufika hapo ndege iko ndani ya msitu na kuna watu chache tumekuta wakisingira hapo. Wajeshi wanaanza kusingira kwenda ndani ya ndege kujaribu kuangalia, moto inazuia. Hata si wenyewe tukaanza kwenda, tukazuiliwa kwa sababu tuliambiwa hamna bulletproof na hamjui kuepuka na marisasi. Sasa hiyo marisasi inaanza kunyesha ndani ya moto. Kwa hivyo wale wameepuka ni tuseme ni Mungu tu. Tukakuta watu wa 13 wako alive na kuna wawili wako very injured. Tukaanza kuweka shuka moja, kuweka gari kwenda kukimbia kwa hospitali. Kwa hivyo ni hayo tu, na nashukuru Mungu kwa sababu wale wametupa ni yeye, ni nguvu zake.
Asante sana. Now, as we speak, the KDF have already cordoned off this place. The media is not allowed to go anywhere close to it.
I'm now joined by the area MP, who will tell us what have you heard.
Asanti sana. Ningependa tu nichukue nafasi hii niseme pole kwa familia walioathiriwa katika hiyo accident ambayo ilifanyika, hiyo incident. Tunasema pole sana jeshi lote la Kenya. Kwa majina yangu mimi naitwa George Sunkuya, mimi ni mbunge wa area hii Kajiado West constituency, na jambo hili ilifanyika saa 2:30. Na vijana hao hiyo ndege ili pengine ni mechanical problem, engine ama nini, hatujui. Ni hao ndio wataanza sema sana, kwa sababu tumeenda mpaka pahali ambayo ilichomekea na zaidi ya mili 10 zimetolewa tayari, 4 imeshatolewa, bado 6 bado iko kwa ndani ya moto ambayo imelaliwa na hizo chuma. Ndege yote imechomeka, kila kitu, na zaidi ya vijana jeshi kama 13 walianza hata kutoka, na walitoka hata mapema kabla ndege haijaland. But I can say they are well trained because they are being told they actually alight even before the chopper get down. A number of them, many are safe bila hata kuguswa, bila hata kupata hata majeraha hata kidogo. Kwa hivyo tunasema tu poleni, na pia watu wa hapa wamejaribu sana hata kuokoa vijana hao. Kwa hivyo ni vile tu ambapo walikuwa ni wengi sana, kwa sababu hawa vijana hata wangetoka, wamejaribu sana. Wa ndege hii walisema pilot na co-pilot kwamba walikuwa wanatafuta pahali ya kuland kwa sababu walijua kwamba hiyo ndege imepata shida na kuna maboma nyingi sana, kuna ng'ombe hapo, so walikuwa hata anajaribu kuhepa pahali ambaye pengine wataland. Kwa hivyo hayo ndio ambaye mambo imefanyika. Ya mwisho kwamba ni they have been coming to this area for normal train. Ndio alikuja asubuhi. Sometimes wanakuja wanaacha vijana hapo wanaenda. Kwa hivyo ni area ambayo wamekuwa kila wakati, so wanakuja kufanyia training. Kwa hivyo ni pengine wakati tu ambaye maisha inafika, ni Mungu ndiye imeshikilia maisha ya kila mtu. So tunaambia mafamilia hayo ambayo wameathiriwa, poleni sana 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 sana, na Mungu ako pamoja nanyi.
Asante. Thank you. As the MP has said it, George Sunkuya there, the chopper was actually conducting a training program when it went down. Now, our view has been blocked right now by so many cars. The KDF have cordoned off the area, but we can see two choppers, two evacuation choppers here, and we also have a fire engine. When we got here, we saw some smoke, obviously because the plane went up in flames. Now we'll be keeping tabs on this story and give you developments as they happen.